Salamu kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Sikuwa nanyi kipindi cha Pasaka, nilikuwa nimesafiri, lakini nilikuwa nafuatilia. Nilikula nanyi ingawa kwa imani. Niliwamisi, niliwaombea. Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ICC. Kanisa hili halina mapungufu ya neno la Mungu. Nilikuwa nafuatilia neno la Mungu la Pasaka. Ile semina ilikuwa na vitu vizito sana. Very deep revelations. Mungu awabariki sana wote mlioshiriki, na kama hukufanikiwa kwa namna moja au nyingine kwenye mitandao yetu ya jamii, kwenye kurasa zetu, yale mafundisho yapo, kayafuatilie. Amen. Mungu awabariki sana. Basi leo tutaendelea na neno la Mungu, na neno linatoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 29, kama watu wa media mtanisaidia. Amen. Basi tulisome neno la Mungu na Mungu alibariki neno lake. Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Haya maneno Yesu aliyasema akiwa anaongea na wafuasi waliokuwa wanamfuata. Siku chache zilizopita Yesu alikuwa akiwafundisha makutano na akawafundisha kwa muda mrefu, na walikuwa wamebaki wakimsikiliza kwa muda mrefu, hawataki amalize, na yeye alikuwa anayo mengi ya kuambia. Kwa hiyo aliongea kwa mfululizo mpaka watu wakaishiwa nguvu kabisa kabisa, wakawa wanadondoka na kuzimia. Akaona awafanyie muujiza, akawapa chakula, maana eneo walilokuwepo ni mbali, wangeshindwa wale watu kwenda kutafuta chakula. Kwa hiyo akawapa chakula. Alivyowapa chakula wale watu, kumbe nao walikuwa wanamwamini Mungu awape ishara. Kwa kile chakula alichowapa wao walikitafsiri kama ni ishara kwamba sasa huyu sasa kama Musa alivyowalisha baba zetu, sasa ndio huyu sasa ataenda kutulisha hivi hivi kila siku. Yesu alipogundua nia yao akachepuka, akaenda mbali, akavuka kabisa bahari. Na alipofika kule watu hao wakamtafuta, wakatafuta namna ya kuvuka ile bahari, na wengine kama walizunguka hatujui, lakini walifika upande wa pili. Walipomkuta wakamwambia, Baba, umefikaje huku? Yesu alipowaangalia alijua lile swali sio kwamba wana haja sana na mafundisho yake, lakini wanazuga kuna kitu wanachokitaka. Katika kuwasikiliza sikiliza wakagusia, Bwana, tupe ishara. Unatupa ishara gani? Musa, wakaenda moja kwa moja kwenye pointi. Musa aliwapa baba zetu kule mana, sasa wewe unatupa ishara gani? Yesu akawaambia, msifanyie kazi chakula kiharibikacho, fanyeni kazi chakula kisichoharibika. Sasa alipoongea habari za kufanyia kazi, wakawa wako tayari kufanya kazi. Kwa hiyo wakamuuliza, tufanyeje ili tuzifanye kazi za Mungu? Na Yesu akawaambia, kazi ya Mungu ni hii, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Haleluya. Kwa hiyo ujumbe wa leo tunajifunza kwa habari ya kazi hii ya Mungu ya kumwamini Mungu. Katika mrengo wetu wa mwaka huu wa 2026 tunajifunza muunganiko wa kimungu au muunganiko wa kiungu, namna ambavyo sisi wanadamu tutaunganika na Mungu, sisi tunaoonekana kuunganika na yeye asiyeonekana, sisi tunaoharibika kuunganika na yeye asiyeharibika. Yesu anatufundisha kwenye neno kwamba pasipo imani hatutaweza kuunganika na Mungu. Kwa hiyo katika mfululizo wetu wa muunganiko na Mungu leo tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukaunganika na Mungu kwa njia ya imani. Haleluya. Waebrania 11 mstari wa 6 unasema, basi kila amwendeaye ni lazima aamini ya kwamba yupo na anampa thawabu yule Kumtafuta kwa bidii, lakini ameanza na kusema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama itatokea Mungu akapendezwa na mwanadamu awaye yoyote hapa duniani ni kwa sababu ya imani. Na ndio maana Biblia inaongea kwa habari ya Ibrahimu, inasema Ibrahimu akamwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Alionekana kuwa amempendeza Mungu kwa kumwamini. Na Yesu anauliza, atakaporudi ataikuta imani juu ya nchi? Luka 18 mstari wa 8. Atakaporudi mwana wa Adamu ataikuta imani? Atakuta bado wapo watu wanamwamini? Anasema nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Atakuta bado watu wanamwamini? Moja ya asset muhimu tulionayo, moja ya amana muhimu tulionayo yenye thamani ni imani yetu. Na ni kwa sababu Mungu haonekani, Mungu ni roho, na wote wanaohusiana naye wanahusiana naye katika roho na kweli. Sasa sisi binadamu tunaishi kwenye ulimwengu unaoonekana. Sisi tunaishi kwenye ulimwengu wa vitu ambavyo tunaweza tukavigusa, vitu ambavyo tunaweza tukavishika, tukaviona. Mungu haonekani, huwezi kumgusa, huwezi kumshika. Mahusiano yetu pekee na Mungu ni yale yatokanayo na imani. Mahusiano yetu pekee na Mungu ni yale yatokanayo na imani. Ndio maana tangu mwanadamu wa kwanza anaumbwa hapa juu ya nchi aweze kuendesha shughuli zake kama Mungu alivyompa maelekezo, Mungu na yule mwanadamu walikuwa wanahusiana kwa njia ya imani. Alikuwa anaamini kwamba yupo, kwa sababu Mungu asili yake ni ile isiyoonekana. Na kwenye Waibrania anasema vile vinavyoonekana vimetokana na vile visivyoonekana. Sasa imani ni nini? Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika wa yale matarajio yako, kuwa na uhakika wa vitu unavyovitarajia. Na utakubaliana na mimi kwamba vitu unavyovitarajia ni vitu ambavyo huna, ni vitu ambavyo hujavikamata bado. Huwezi ukatarajia simu kama unayo. Kwa hiyo imani inathibitika katika vitu ambavyo huna, katika vitu ambavyo hujavikamata bado, lakini unaamini. Na ndio msingi wa imani. Sasa imani kwa jinsi ilivyo nature yake, sasa ili wewe uendelee kuwa na imani, lazima kwenye maisha yako kutakuwa na vitu ambavyo huna ili uendelee kuwa na imani. Lazima kwenye maisha yako kuwe na vitu ambavyo vitabaki kwako kuwa ahadi kwamba havijatimia, ili uendelee kuwa na imani. Kwa sababu ukishavikamata hutakuwa tena na imani. Ukiendelea kutumaini kwamba utavipata vile ambavyo hujavipata bado, vile ambavyo unavitarajia, ndio imani yako inaonekana. Na Mungu anapendezwa na wenye imani. Na kwenye neno lake anasema mwenye haki wangu ataishi kwa vitu ambavyo hana. Ataishi kwa imani. Ukishasema unaishi kwa imani, maana yake unaishi kwa vitu unavyovitarajia, vitu ambavyo hujavipata lakini unaamini ya kwamba unavyo. Sasa katika kutembea na Mungu nimejifunza kwamba Mungu ana tabia moja. Yeye anaweza akajua jambo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akalijua jambo katika ukamilifu wake. Lakini pia Mungu anaweza akawa na uwezo wa kulitimiza jambo katika ukamilifu wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kwa kuwa anapenda tuwe na mahusiano, Huwa anatumegea katika lile jambo kubwa, anatumegea kipande kidogo kidogo ili tuendelee kuwa na kitu ambacho tunaendelea kukitarajia. Kwa sababu kwa kadiri tunavyoendelea kuwa na kitu ambacho tunaendelea kutarajia kwake, kwa kadiri hiyo hiyo tunaendelea kumwamini, na kwa kadiri hiyo tunaendelea kumpendeza. Ndivyo anavyofanya kazi. Anajua the bigger picture, lakini atakapoifunua kwako anafunua bit by bit, hatua kwa hatua. Umwamini kwa hatua hii, ukikamilisha umwamini kwa hatua inayofuata, ukikamilisha uendelee kumwamini kwa hatua inayofuata. Kwa maana hiyo, imani ni ajira ya kudumu. Imani sio kitu ambacho utagraduate, sio kitu ambacho utasema nilishamwaminigi Mungu. Hapana, imani ni kitu ambacho unaamini na unaendelea kuishi ukiamini. Kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya mwisho, asamani, sura ya 3 mstari wa 11, Mhubiri 3:11, Biblia inasema kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Ingawa yeye anaufahamu wakati wote, anajua kuanzia mwanzo wa hicho kitu mpaka mwisho wa hicho kitu, lakini anakifunua kwako kwa majira. Amekifanya kuwa kizuri kwa wakati wake. Tena ameweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Anaongelea wanadamu. Amewekea hali fulani hivi ya milele, ya kuto kuona full picture, hali ya kutokuwa na timing ya vitu. Ameweka ndani yake hali ya milele ndani ya mioyo yao, ili kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Nia yake sio kwamba anataka uendelee kusota. Imani inachosha. Ukimwamini Mungu kwa muda mrefu inachosha. Yaani ukifika mahali ukaona wewe hujachoshwa katika kumwamini Mungu, pengine hujafanya kazi vizuri. Imani ni kazi. Ndio maana Yesu anasema hapa, hiyo ndio ajira. Kazi ni kumwamini. Inachosha. Mimi kuna kipindi nilikuwa namwamini Mungu kwa sababu kulikuwa na jambo mbele yangu linanihitaji niwe na milioni 8 cash. Mfukoni nina 150,000. Na hilo jambo linatokea ndani ya siku 2 na ninatakiwa niwe na milioni zote 8 liweze kutokea. Nikaamua kuanza kumwamini Mungu. Umewahi kumwamini Mungu mpaka ukaumwa? Umewahi kumwamini Mungu mpaka ukatoka jasho? Basi nifika mahali ninamwamini Mungu. Sitaki mtu aniguse, sitaki mtu anitikise. Ninamwamini Mungu. Najua tu kuna namna yoyote hapa atafanya, nitapata hizo hela. Ilipofika usiku, wakati ambapo kila kitu kinaniambia sasa hamna kinachowezekana, akanipigia mtu simu. Sijamuomba. Akaniambia, mtumishi, na 800,000 hapa zitakusogeza. Hizi nimekupa, utanirudishia wakati wowote unaojisikia. Kama si Bwana ni nani? Nikazipokea 800,000, lakini nahitaji milioni 8. Na nilipoanza kuona kawingu kama mkono, nikajua Mungu anashughulika na hiki kitu. Kwa hiyo na mimi nikafanya maamuzi ya imani. Ilikuwa ni safari. Nikaweka mafuta nikasafiri. Na nilikuwa naenda nje ya nchi. Kwa hiyo nikaondoka kwa imani kwamba hizo milioni nyingine zilizobaki zitanikuta mbele ya safari. Kwa asubuhi na mapema saa 9 mimi nimeondoka na safiri kwa imani. Ukiniuliza itakuwaje kwaje sijui. Imani ni kazi. Sasa Mungu anakupa kidogo, hizo milioni 8 zote anazo. Ulimwengu na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana, anazo zote. Lakini anaamua kunifunulia kidogo, anavuta imani yangu. Na mimi naendelea kumwamini Mungu, naendelea kutiwa nguvu kwa hicho kidogo nilichokiona. Naendelea kumwamini Mungu. Nimefika mpakani, mtu akanitumia milioni 2. Mpakani. Nikatiwa nguvu katika imani yangu, nikajua na hizo nyingine zinakuja, ngoja nivuke. Nikavuka salama. Na huko nilikoenda nimepata hizo hela na sikudaiwa. Mpaka narudi hapa nimetimiza kile ambacho nilikiendea. Ila ile imani ilibidi nikalazwe.
Ile imani ilibidi nikalazwe, niliumwa. Ni kazi kumwamini Mungu. Kuna vitu vingine ni vigumu kuviamini. Kuna siku Mungu aliniambia niondoke niende benki ya posta, kuna hela. Nimemwomba hela, sina hela, sina mtu yoyote ambaye atanitumia hela, sina matarajio yoyote. Ananiambia niende benki ya posta, niende niwaambie kuna hela yangu huko. Shida ninayo. Je, imani ninayo? Nikaenda kwa imani. Nimetoa mguu, naanza hatua ya imani ya kwenda, napanga kila aina ya maneno hapa kichwani. Nitakavyofika pale, nitakavyojitambulisha. Ninafika eneo la tukio, kabla sijafika eneo la tukio nakutana na watu ambao ninawafahamu, sijui ni shetani au ni Mungu. Nakutana na watu ambao ninawafahamu na wametoka huko huko benki ya posta kuchukua mizigo yao. Nikashawishika kuwauliza, mmenionea na mzigo wangu kwa namna yoyote ili? Wakasema hapana, hatujaona. Na wanaulizwa, kwani uliletewa kamemo? Hapo hapo nikageuza. Nilipokuwa nageuza nikajiuliza swali, hivi aliyeniambia niende ni mwanadamu au ni Mungu? Nikajijibu ni Mungu. Au wanaoniambia hakuna ni wanadamu au ni Mungu? Nikajijibu ni wanadamu. Nikasema mimi narudi, nitamwamini Mungu. Jasho linanitoka. Imani ni kazi. Jasho. Na Mungu mara nyingi anakusubiriki kule mwisho, mwisho kabisa wa kamba. Nikafika pale, nikajitambulisha. Nikaambia habari za kazi, naitwa Aaron Urio, kuna pesa yangu nimeifuata. Wakaniangalia, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Aaron Urio, kuna pesa yangu nimeifuata. Ulipata ile kabla sijajibu kwa sababu nisingeweza kudanganya, Mungu akaniwahi. Kuna mtu ungesema, umesema unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Aaron Urio. Akaangalia yeye, niliona kitu, amegusa hivi, akavuta bahasha ina jina langu, wakanisainisha, nikaondoka na bahasha yangu yenye kitita cha pesa. Nimemwamini Mungu mpaka mwisho. Maana hapa nilisema Mungu, kama utaacha niaibike, mimi nitaaibika. Imani ni kazi. Mungu atakufunulia bit by bit. Utamwamini mpaka mwisho. Kuna siku Mungu amenituma kwenda magereza kumfungua mtu. Nimefika, ninaishi mkoa mwingine huko, akaniambia na nataka kuondoka, nimeshakata tiketi, kanisa wameshaniaga, nimeshaombewa, safari asubuhi saa 11 nataka kuondoka, Mungu ananiambia huondoki. Nini? Kuna mtumishi wangu amefungwa sehemu fulani, nataka ukamfungue. Sijawahi kwenda magereza, sijui sheria na taratibu za kufungua watu. Mimi sina mamlaka yoyote, sina cheo chochote, sina connection yoyote. Hilo gereza ndo mara yangu ya kwanza kwenda gerezani. Niliwahi kwendaga nikiwa mhalifu kipindi fulani, lakini sasa sijawahi kwenda tena tangu nimeokoka. Alafu naambiwa niende nikamtoe mtu. Sijui kama unaelewa. Sasa nauliza Mungu, nitaendaje kumtoa? Akanipa mstari kwenye Isaya, wafungwa wake alio hodari wanaweza kufunguliwa. Sasa nafanyaje? Nikaanza kupanga Kiswahili changu. Kwanza nishajua safari haipo. Sasa naanza kupanga Kiswahili changu. Nitafika pale kwa mkuu wa magereza, nitajitambulisha, samahani, mimi naitwa Aaron Urio, ni mtumishi wa Mungu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi amenituma hapa, kuna mtumishi. Panga Kiswahili changu. Kila nikipanga kinakataa. Kila nikipanga kinakataa. Asubuhi naamka nakutana na mtumishi mwingine wa Mungu. Ananisalimia, ananiambia, mtumishi bado upo? Nikaambia nipo. Si ulikuwa unasafiri asubuhi? Nikaambia safari imeahirishwa. Nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia naenda magereza. Unaenda gereza gani? Gereza fulani. Kuna mtu unaenda kumuona huko? Yeye naenda kumuona mtu. Ananitajia jina la mtu ambaye mimi ndo naenda kumuona. Nikageuka hapo nikaambia Mungu, huyu jamaa anaenda magereza, si akamalize yeye, mimi niondoke zangu. Mungu akanyamaza. Nilipoona amenyamaza ikabidi niambatane naye. Nikaambia na mimi nilikuwa naenda magereza kuonana na mtu huyo huyo. Naamini kuna kitu cha kimungu, ila sikumwambia nilichoambiwa. Kwa hiyo tukaenda, yeye ni mchungaji.
Mwenye kibali, na kule magereza ana prison ministry, huwa anaendaga mara kwa mara na anafahamika. Kwa hiyo ndio ikawa mlango wangu wa kuingia. Tumefika pale getini, mimi nikadhani ni rahisi sana. Kwa tumeingia hivi, nikasimamishwa mimi, yeye akapita. Akaulizwa huyu uko naye? Akasema ndio. Ndio tukaingia. Tukaingia wote. Tukaenda kwa huyo mfungwa wetu, nikaacha amalizane yeye, mimi sijui aliambiwa nini na Mungu. Kwa hivyo maizana na mimi nikamwambia Mungu amenituma nikufungue, mstari wako ni huu hapa. Nikamsomea, akauamini ule mstari, nikamwacha na Mungu wake, na mimi nikaondoka. Nikapata tiketi nikaondoka zangu. Wiki mbili baadaye nikapigiwa simu kwamba yule mtumishi amefunguliwa, alikuwa na kifungo cha miaka 30, amepata msamaha. Imani ni kazi. Sasa kwa kuwa Mungu anapenda tuwe na mahusiano mazuri, uwe na uhakika kuna vitu utamwomba hata kupa, ili uendelee kuwa na imani, ili uendelee kuwa na matarajio. Au kama atakupa, atakupa kidogo kidogo, ili akishakupa hiyo hatua moja uendelee kuamini kwa ajili ya hatua nyingine. Anakupa hatua moja, unaendelea kuamini kwa ajili ya hatua nyingine. Na kwa kadiri utakavyoendelea kuamini, mnazidi kuwa na maisha mazuri wewe na Mungu, kwa sababu mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani ni kile kitu unachokitarajia ambacho huna. Naomba tuangalie mifano, tujifunze kwa mababa zetu wa imani. Abraham, Mwanzo sura ya 12, anaitwa na Mungu, anamtoa kwenye maisha mazuri kweli Mesopotamia, sehemu moja panaitwa Uru ya Wakaldayo. Alikuwa na kule ndi kwao, kabila lake liko kule, ukoo wake uko kule, familia yake ipo kule, maisha yake yapo kule. Mungu anamchomoa kwa baba yake na mama yake, anamwambia toka wewe, twende mpaka kwenye nchi nitakayokuonyesha. Usidhani kwamba ilikuwa ni umbali tu wa hapa na pale, ni 1.5, 1500, almost more than kwanza kilometers kutoka, kwa sababu wanatoka huku karibia na Babeli, wanatembea, wanakuja, wanakatiza ile ruti huku, wanakuja Dameski, wanashuka na ile mpaka wanafika mahali ambako Mungu atamwambia. Wametembea kilomita zaidi ya 1500. Na kipindi kile hawakuwa na mausafiri kama ya kwetu. Wewe nikisema kilomita 1500 unaweza ukawaza labda ni Mtwara mpaka Bukoba, sio? Na ukiwaza kwamba utapanda gari au utapanda ndege zinakuwa fupi. Kipindi kile hamna vitu vya namna hivyo, ni mguu. Mungu amemtoa kwenye maisha mazuri, anamwambia twende mpaka kwenye nchi nitakayokuonyesha. Maana yake hata anakoenda hajui. Kwa hiyo ametoka tu, ili mradi anajua kwamba I am on the right track, na Mungu anamwambia tembea. Tumefika Mungu, wewe twende tu, uko vizuri, uko sawa mwanangu, tembea tu, twende. Wangapi wanaume wanajua kwamba wake zetu wao wanapenda maisha yenye mwelekeo? Wanapenda majibu, sio? Kuna saa nataka sasa tujue hivi miaka miwili kuanzia sasa tutakuwa wapi? Hivi miaka 5 kuanzia leo tutakuwa wapi? Kwa lazima Sara alikuwa na maswali njiani. Baba nani tuna samahani, hakuwa hata baba mtu. Ibra tunaelekea wapi? Anaambia wewe twende tu hivi hivi, naona Mungu ananiambia ndo hivi. Majibu yasiyoeleweka. Anamwamini Mungu kwa ajili ya hatua hiyo. Na alipofika hapo mahali akaona Mungu sijui ni hapa, Mungu akakaa kimya kama kawaida yake. Anakuwa kama haeleweki fulani hivi. Hakupi utulivu, hakupi amani. Na akasubiri mpaka wameachana na Lutu, ndio Mungu anamwambia sasa inua macho yako. Anainua macho anamwambia unaona huku kote huku nimekupa wewe na watoto wako, kote huku kwenye mitunduru, mitunduruni kote huku nimekupa wewe na watoto wako, vichaka vyote hivi. Amemtoa kwenye maisha mazuri yenye matumaini, amemleta sehemu isiyoeleweka, anamwambia nimekupa wewe na watoto wako eneo lote hilo. Anafanyaje Abrahamu? Lazima kama mwanaume aanze sasa kujipanga, ndio nimeshapewa hivyo. Kwa hiyo hapa tuangalie tutapataje vifaa vya ujenzi, nichore site plan. Anaanza tu mipango yake, Mungu anamwambia usijenge nyumba, Wewe utaishi kwenye hema. Mungu, umenitoa kwetu, umenitoa kwenye maisha yanayoeleweka, umenileta huku niishi kwenye hema kama mgeni, kama msikwao. Watu wanaoishi kwenye mahema ni watu ambao hawana uhakika kama wataendelea kuwepo hapo. Imani lakini ni kuwa na uhakika kwamba utaendelea kuwepo hapo hapo ambapo unaambiwa uishi kama mtu ambaye ataondoka kesho. Watu wanaoishi kwenye mahema ni watu ambao muda wowote wakiambiwa ng'oa hema, anang'oa hema, anaondoka. Kwa hiyo anamweka hapo lakini hampi uhakika. Ila wewe unatakiwa uwe na uhakika kwamba ndio hapo na hiyo nchi ndio hivyo hivyo Mungu amekuonyesha, na hapo ndio kwako wewe na watoto wako. Alafu Mungu anamwambia kitu kingine kwenye hiyo ahadi, akwambia nitakupa wewe na watoto wako. Hivi unajua kipindi anamwambia nitakupa wewe na watoto wako, hana hata dalili ya kupata mtoto. Zaidi umri unazidi kwenda, baba watu ameshakuwa kama hali ya kufa, akimwangalia mke wake naye ameshakuwa kama hali ya kufa. Alafu Mungu anamwambia hii eneo nitakupa wewe na watoto wako, alafu watakuwa wengi, utashindwa kuwahesabu. Sinabidi uwe kichaa uendelee kumwamini. Kwa akaamua kuwa kichaa aendelee kumwamini Mungu. Sijui kama walikuwa wanataniana baba nani mama nani hivyo kwa imani, wanaambiwa hapa ndo mtakapoishi. Haikuwa rahisi. Alafu wanaambiwa wataishi kwenye mahema. Tangu Mungu anawaambia watapata mtoto mpaka Mungu anakuja kuwapa mtoto, miaka 25 imekatika. 25. Imani ni kazi. 25 imekatika. Wanaamini kwamba Mungu alisema kwamba hapa kwanza ametupa sio tu sisi, hatutakufa hapa bila kupata watoto, tutapajaza hapa. Na Mungu alivyoona imani yake inapitiliza akamwambia, sasa sikia Ibrahim, sio wewe. Wewe nitakupa mtoto, utaishi hapa lakini kwenye mahema. Mtoto wako naye ataishi hapa kwenye mahema. Mjukuu wako naye ataishi hapa kwenye mahema. Uzao wa nne wataenda nchi ya ugeni huko, alafu nitawatoa, ndo watakuja nitawapa hapa. Kwa hiyo haya nayokuambia wewe utakufa hujayaona, mtoto wako atakufa hajayaona, mjukuu wako atakufa hajayaona, vitukuu vyako vitakufa vingine havitayaona, alafu wale baada ya miaka 400 ndo wataona hayo yakitimia. Unawaza, Mungu sijui nirushe mawe, yani umenitoa kwetu, umenitoa kwa baba yangu na mama yangu, umenitoa kule ambako nilikuwa na ardhi yangu na biashara zangu na watu wangu na connection zangu, umenileta hapa, unaniambia mambo yasiyoeleweka, unaniambia kwamba hapa hata mimi sintaona hivyo vitu, nitakufa. Naishi kwenye mahema muda wote mpaka nakufa mimi na watoto wangu, na unaniambia vitu vya miaka 400. Atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani? Imani ni kazi. Akaishi kwenye hema akiamini kwamba yatakuwa hivyo hivyo kama Mungu alivyomwambia. Kwa hiyo kapata mtoto wa kwanza, akamshukuru Mungu, ka step ka imani yako kameleta hatua ya kwanza ya utimilifu wa ile ahadi. Mungu amempa mtoto ambaye amemsubiria miaka 25, alafu anamwambia kamtoe. 25 years unamsubiri mtoto, alafu Mungu anakuambia kamuue. Kichwani anawaza vitu vingi sana. Yaani sijui nikishaua utasubiri miaka mingine mingapi. Si kama unaelewa? Huyu nimefanya kazi ya kutoa jasho kumsubiria huyu dogo. Hapo katikati mchakato haukuwa mrahisi. Sasa nimempata, naambiwa nimtoe. Lakini Biblia inasema aliendelea kuamini kwamba kwa kuwa Mungu alisema katika huyu huyu dogo ndo atajaza hapa, basi ngoja nimtoe. Mungu anajua atakavyoweza kufanya. Hata pale ambapo simuelewi, ngoja niamini. Imani na ukichaa, hata pale ambapo vitu magazi juto yanakataa, unapiga hisabati zako zinakataa, amini, kwa sababu itakuwa hivyo hivyo kama alivyosema Bwana. Ukishavuka ndo utaelewa. Vitu vingine unajikaza, unafunga macho. Mimi nilipokuwa naenda benki nilifunga macho, nisema kitaeleweka huko huko mbele. Nilivyoshika bahasha hivi ndo nikaanza kuelewa. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo huna, mambo ambayo unayatarajia.
Baadaye Mungu anamuita Musa awatoe watu wana wa Israeli. Kwa ile imani tu kwamba Mungu amemuita, ameacha raha za kwenye kasri za mfalme Farao wa Misri. Saa nyingine unapoenda kuna namna Mungu anakufanya uone kama hiki kitu kinatokea kesho, sio? Wangapi wamewahi kuahidiwa vitu na Mungu afu wanaona kama ni kesho hivi? Kwa hiyo katoka kule akadhani tu ni poa, naenda kuamua hawa nini. Kaenda kaanza zake kazi kwa imani, kaamua kaua mtu, mchakato kumbe bado. Karudi huko tena kakuta wengine, kafukuzwa nje ya nchi, katoka hapo ameenda, anadhani tu mambo yataenda hivyo hivyo. Hayaendi hivyo, yana utaratibu wake. Kaka wa watu wamesacrifice mambo mengi sana kwenye ufalme ule. Ameenda kukaa na watu wanatembea, wanaongozana jangwani, kila hatua ni imani. Wanafika mahali pale panaitwa Pihahirothi, bahari imefunga hapo. Anarudi kwa Mungu, sasa Mungu ulituambia tusipite kule, tuje tupite huku. Farao huyo hapa anakuja. Sasa Mungu una mpango gani? Anambia Musa, usinililie. Simama utauona ukuu wa Mungu. Mungu akachana bahari, wamevuka, majamaa nao wanakuja. Sasa Mungu inakuwaje? Mungu akamwambia kwani shida iko wapi? Vukeni. Kwani mmeshamaliza kuvuka? Vukeni. Aya Mungu tumemaliza kuvuka, tunafanyaje? Rudisha maji. Karudisha maji. Wamevuka, hamna chakula, hamna nini, kuna vitu hata hawakupiga mahesabu, sijui itakuwaje huko. Wameondoka na ile excitement. Wanadhani jangwani ni picnic. Kufika huko kila kitu, kila hatua ni imani. Wanatoka kwenye kumwamini Mungu kwa kitu kimoja, wakivuka kuna kingine kikubwa zaidi, wakivuka kuna kingine kikubwa zaidi. Hivi unajua Musa hakwenda Pamoja na imani yote ile na kusacrifice yote yale, amefika pale Mungu anampandisha kwenye kilima kwa sababu alikosea katika imani. Kwa sababu kuna kakitu kadogo tu alikata tamaa katika kuamini. Mungu anamwambia nchi ni ile pale, utakula kwa macho. Ah, jamani Mungu, utakula kwa macho. Ile kuniamini machoni pa watu. Ulinikosea imani machoni pa watu. Mambo ya Mungu hayaeleweki, afu anataka umwamini. Na kuna watu huku wameshakata tamaa, hawaombi tena. Yale waliokuwa wanamwamini Mungu wameshaona hayawezekani, kwa hiyo wameshajipa majibu, wameshakata tamaa, hata hawamsumbui tena Mungu. Wanasema basi labda ndio mapenzi ya Mungu. Kama Mungu alikuahidi, kwa nini asiwe mapenzi ya Mungu? Zekaria alimwamini Mungu kwa ajili ya mtoto. Waliomba ujana wao, na Mungu akawapa ahadi, wakaamini. Lakini umri umezidi kwenda, wamefika mahali wakashauriana, wakasema Bwana basi Bwana, labda Mungu atatupa mtoto tukifika mbinguni. Labda hatukumsikiliza Mungu sawa sawa. Wakati wa Bwana ulipofika, Mungu anakuja kumwambia Zakaria. Unadhani alimwambiaje? Alimwambia maombi yako ndio leo yanajibiwa. Maana yake ni kitu alichokuwa anakiomba muda mrefu, akakata tamaa. Alicheka yule baba. Alimwambia leo maombi yako sasa ndio Mungu ameyasikia, saa hizi ndio utapata mtoto. Akacheka. Mjumbe akakasirika. Akamwambia mimi naitwa Gabriel, nimekuletea ujumbe kutoka kwa Mungu afu unacheka. Utakuwa bubu mpaka yatakapotokea. Akawa bubu. Wakati wa Bwana ulipofika, neno la Bwana likatimia kama alivyosema. Wakapata mtoto katika umri wao huo huo na hali yao hiyo hiyo. Usikate tamaa katika kumwamini Mungu. Mungu anataka aione imani. Usipomwamini Mungu ni dharau. Kitabu cha Hesabu 23. Ametuma wapelelezi, wameenda kule. Mungu anataka imani. Saa nyingine Mungu tu atakupa sababu ya wewe kuonyesha imani yako. Mambo ambayo Mungu anakupa ili umwamini yanakuwa ni mazito na saa nyingine ni makubwa kuliko uwezo wako. Ndio maana unaweka imani, kwa sababu imani maana yake mimi haya siyawezi kwa nguvu zangu, lakini Mungu anaweza.
Nampenda Mariamu, hakuwa mbishi, ameletewa ujumbe mgumu sana. Kabinti ka watu, kamejitunza, hakamjui mume, hakajui chochote, kako tu na shughuli zake, kanaletewa ujumbe, kanaambiwa bwana, utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani wewe umebarikiwa kweli kuliko wanawake wote. Akasema sasa itakuwaje mimi hata mume simjui? Akaambiwa wala usijali, nguvu za Mungu zitakufunika na utapata mimba. Ni gumu. Nampenda alichosema. Alisema Bwana, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama Mungu alivyosema. Ukiambiwa mambo magumu sana, ni bora useme hivyo hivyo, kwamba kwa akili zangu mimi siwezi. Ezekiel anaambiwa hii mifupa inaweza ikaisha, akasema Mungu, mimi bana mimi sijui, ila wewe Bwana, wewe najua unaweza yote. Yaani wewe sasa Mungu wewe ndio unajua kama itaamka au haitaamka wewe ndio. Mariamu akasema mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama Mungu alivyosema. Sasa hapo anaamini vitu viwili. Moja, anaamini kwamba amebarikiwa kuliko wanawake wote. Hivi katika picha ya kawaida mwanamke aliyebarikiwa, wewe umewahi kuona mwanamke aliyebarikiwa? Umewahi kuona mwanamke aliyebarikiwa kwenye maisha yako? Wangapi wamewahi kuona mwanamke aliyebarikiwa kwa standardi zetu za saizi? Si tunawafahamu? Si ndio? Si tunawafahamu wanawake waliobarikiwa? Wanatarajia aweje? Ana raha, hana changamoto, yani pesa sio issue, usafiri sio issue, hana changamoto yoyote. Si ndio standard hizo za amebarikiwa kuliko wanawake wote? Yani ni yule, kuna first lady, sasa huyu ndio the best katika ma first lady, yani hayupo tena kwenye tabu zetu za kila siku za. Sasa anapewa ujumbe kama una, anatakiwa aamini kwamba amebarikiwa kuliko wanawake wote, alafu atapata mtoto ambaye atakuwa mzazi mwenza wa Mungu, si ndio? Atatunza mtoto wa bosi wa ulimwengu. Ni kitu kidogo kuwa na ujauzito wa bosi wa ulimwengu, bosi wa mbingu na nchi, mtoto wa bosi. Si unajua mtoto wa bosi? Haya sasa twende kwenye safari yake tuone tangu aambiwe hayo maneno. Moja, kuna skendo inabidi adili nayo. Kwenye jamii ya Kiyahudi, ukipata ujauzito kabla ya ndoa, hata kama umepata ujauzito na mchumba wako, maadamu tu ni kabla ya ndoa, utakuwa ni senta ya masengenyo, utanyoshoa vidole, utadharauliwa, na kama huyu baba akienda kusema hahusiki, unauawa kwa mawe. Ilibidi malaika mtokee Yusufu akasema, Yusufu unahusika, huu ni ujauzito wangu na inabidi uendelee kumchukua huyu awe mke wako. Kwa hiyo ilibidi Yusufu akubali yale mashutumu yote kwamba walishindwa kuwa wavumilivu. Wayahudi sio rahisi uambie kwamba huu ni ujauzito wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni kufuru. Yesu tu kujiita mwana wa Mungu walitaka kumpiga mawe. Ungeanzia wapi kusema Mungu ndo huu ni ujauzito wa Mungu? Kwa hiyo unataka kutuambia nini? Unataka kutuambia nini? Kwa hiyo ilibidi wavumilie, wakae na ile hali kwamba ni Yusufu, ila wao wanajua kinachoendelea. Haya sasa, baba mtoto ahudumie basi ujauzito wake. Amesubiri, zimebaki siku chache kabla mtoto hajatoka, ndio inatolewa amri kwamba waende wakahesabiwe na mwanamke mjamzito. Kipindi kile hawana usafiri, sio kama siku hizi kuna ambulance sijui nini, kuna SGR, kuna ndege, ni miguu. Kwenye video tunaona kama walipanda punda hivi. Kipindi kile punda ni usafiri bwana, watu wenye punda ilikuwa ni class nyingine. Punda ni modern day BMW fulani hivi au Mercedes Benz fulani, ngamia ni kama VX fulani hivi. Wao walikuwa wa hali ya chini, tena wanatokea Nazareti, ibidi watembee kwa miguu. Distance pale nimekalkulate pamoja na ile pace yao ilikuwa ni takriban siku 5 wako njiani wanatembea kwa miguu katika ile hali.
Mtoto wa bosi wa ulimwengu, baba ambaye hata hahudumii. Wanawaza tu tukifika huko labda Mungu atatufanyia wepesi, si ni mtoto wake. Wamefika huko, kila sehemu imejaa ya wao kuhudumiwa. Wamekosa hapa, wameenda huko, wamekosa. Yusufu watu wamezunguka. Mwishoni wanaenda kwenye hori la ng'ombe, mtoto wa bosi wa ulimwengu. Na mama yake amebarikiwa kuliko wanawake wote. Unaonaje hiyo? Na anatakiwa aamini kwamba amebarikiwa kuliko wanawake wote. Hivi unawaza alikuwa anawaza nini kichwani pake kipindi wanatembea kwa miguu, wanapuyanga mpaka wanafika pale, wanakataliwa hapa, wanaenda wanakataliwa kule. Unadhani kichwani pake alikuwa anawaza nini? Labda alikuwa anawaza watu kusikiliza vizuri, au kuna mahali tulikosea, labda Mungu ametususa, labda ameukataa ujauzito, au yani kuna yani ni nini hasa tumemfanyia Mungu mpaka haya yote katika mawazo hayo Mungu anamtia moyo. Wanakuja wababa fulani, wametoka mbali, wameona nyota, wamefika pale, wanakaangalia katoto, haya ndo haka kabisa tu, yani Mungu ashukuriwe. Ndio kwa mara ya kwanza anakaa anatiwa moyo, ah, kumbe ni kweli, kumbe ni katoto ka Mungu. Sasa wanaondoka hao, wanakuja wengine walikuwa wanachunga huko. Mungu amewaambia kwamba kuna mtoto amezaliwa mfalme leo hii katika mji wa Daudi. Wamekuja kule, wanamuona mfalme with all excitement. Ndio basi kumbe ni kweli. Anatiwa moyo katika kaimani yako kadogo. Wale watu hawakuja mikono mitupu, wale waliotoka mbali wamekuja na dhahabu, manemane, uvumba, vyote vile ni mtaji. Kama walikuwa na maisha yao, basi wakasema labda tuinvest kwenye vibusiness hapa, maisha yaende nini, sijui. Kwa mtu mwenye akili timamu lazima angefanya investment. Hata mimi ningefanya investment. Sasa sijui kama ndicho walichofanya, lakini haijapita muda sana, malaika anakuja usiku, anamshtua Yusufu, anaambia wewe, chukua mama na mtoto, ondokeni hapa. Sasa na pale biashara tu, ondokeni hapa, chukua mama na mtoto. Kwa hiyo inabidi waondoke. Afrika wanaenda wapi? Misri. Misri wanaenda wapi? Wanaenda kuishi kama wakimbizi. Mtoto wa bosi ujue, kwa katoto kako kadogo hivi kanasafiri tena. Na hii haikuwa safari rahisi. Kutoka Bethlehem mpaka Afrika, Misri, haikuwa safari rahisi. Usiku na mchana, hamna usafiri. Katoto kabosi. Baba yake sijui kama amekasusa hajakasusa. Hapo wanasafiri katika mazingira kama hayo. Mama ndo amebarikiwa kuliko wote. Mtoto mwenyewe ndio mtoto wa mfalme, lakini hayo ndio maisha halisi. Wamefika Misri, bila shaka wakatafuta tafuta vitu vya kufanya. Wakiwa wameshaanza kukaa na kupazoea zoea na nini, anakuja mjumbe tena, anaambia Yusufu, rudini kule. Yule jamaa ameshakufa aliyekuwa anatafuta maisha ya mtoto. Kwa hiyo inabidi waache kila kitu waondoke tena. Wamefika kule, bila shaka ni furaha, umeondoka nchini kwako, umeacha ndugu zako, ndugu na jamaa, kwa baba yako na mama yako, ndio mnaenda sasa nyumbani tena walao. Kwa lazima walikuwa wanawaza kwenda Bethlehem. Ile wananyoka hivi, akatokea mjumbe. Stop, mnaelekea wapi? Sasa hizi mnaenda kule Nazareti. Nazareti, Nazareti rangi tatu kwa Azizi Ali. Uswahilini, mahali ambapo hamna lolote jema linaweza likatokea huko. Mpaka watu wanashangaa kuna chochote jema kinaweza kikatokea huko. Ndio wanaenda sasa hao. Wanaenda wanaishi Uswazi, Uswahilini. Yesu anakuli. Kuna siku nilikuwa nafanya vicho tour ya kwenda mpaka ile mitaa ambayo Yesu alizaliwa. Siku hizi si unaweza ukafika ukiwa nyumbani eh? Kwa nilifika kwenye ile ni Uswahilini. Uswahilini, na walikuwa wanafanya kazi za kupasua mawe, useremala wa mawe, kwa sababu kipindi hiko Herode alikuwa anakusanya mawe ya ujenzi, alikuwa anajenga miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo Yesu amekulia kwenye hayo mazingira huko Uswahilini huko, mtoto wa bosi.
Na mama yake ndo amebarikiwa kuliko wanawake wote, na anatakiwa aishi akiamini hivyo. Na kuna vitu vingine alikuwa akitafakari anaviweka tu moyoni, maana sasa afanyeje? Akiangalia uhalisia wa maneno aliyoambiwa na anachoishi, sasa afanyeje? Anaweka tu moyoni, anajitia nguvu katika Bwana, twende tu. Biblia haijasema, lakini at some point kwenye maisha ya Yesu Yusufu aliondoka. At some point kwenye maisha ya Yesu Yusufu aliondoka. Sasa kuna mjadala kwa wanazuoni kwamba Yesu alifariki au alikimbia, ila aliondoka. Yule mama alibaki na watoto, Yesu na wadogo zake wa kiume na wa kike. Katika zile jamii, ukiwa mtoto wa kwanza, baba akiondoka, wewe ndio baba. Ama unataka utakuwa baba, ama utaki utakuwa baba. Kwa hiyo Yesu alikuwa pia ni anategemeza ile familia. Mama amebarikiwa kuliko wanawake wote. Mtoto anagonga 30, wa mama ndio wanafurahi kwamba sasa hapa walao mtoto anaweza akapata kazi, anaweza sasa akapata namna ambayo ataweza akatutegemeza na nini. Mtoto ndo anaitwa sasa na Mungu kwenda kwenye misheni yake. Misheni yenyewe haieleweki, hana pesa, hana chochote, hana chochote anachoweza kukiown. Yesu paka anakufa hamiliki chochote, hata kuku. Mavazi tu ilibidi kuna siku Mungu ampige tukio amfulie mavazi pale akawa meupe kiaina. Tunajuaje Yesu alikuwa ndo anategemeza familia? Mara kadhaa familia imekuwa ikituma, mama amekuwa akituma watu wamuite, akituma watu wamueleze mambo ya nyumbani. Wanamkuta Yesu yupo kwenye mission. Kuna saa labda chumvi imeisha nyumbani, nawaza tu haijaandikwa. Nenda nikaambieni kaka yenu chumvi imeisha. Wanafika pale wana brother, jamani si mnaona? Si mnaona? Mimi natoa wapi chumvi saa hizi? Anaendelea na kazi ya baba yake. Kuwa mama wa Yesu sio kazi rahisi. Kuwa Mariamu sio kazi rahisi. Kuna siku walidhani amechanganyikiwa, maana sio kawaida. Yaani inawezekanaje kweli mtu na akili zako timamu, unajua kabisa nyumbani una majukumu, alafu wewe leo mtaa huu, kesho mtaa ule, katika miji yote na vijiji, kiguu na njia, unazurura huku na kule, hujali wa kwenu nyumbani. Wakasema huyu mtu akija hapa tunaenda kumkamata kwa nguvu, inawezekana amechizika. Biblia inasema ndugu zake wakapanga kumkamata kwa nguvu, walidhani akili azimu. Na kuna siku mama ilimfika hapa, katuma watu, sijui Yesu alienda akawajibu nini, akasema sasa twendeni. Amewajibu hivi, twendeni. Mfika pale akaandika kimemo, mwambieni Yesu mama yako na ndugu zako wako hapa mlangoni. Majibu aliyopewa, aliwaambia, kamwambieni mama zangu na ndugu zangu ni hawa hapa. Mimi pambaneni na hali yenu. Kama mnataka njooni kaeni hapa sikilizeni neno. Mama aliyebarikiwa kuliko wanawake wote, siku moja analazimika kushuhudia kwa masikitiko makubwa mtoto wake akisingiziwa vitu ambavyo hajafanya, akivuliwa nguo zote, akipigwa, akiteswa, na mpaka mwisho mtoto anakufa. Mama yuko pale anashuhudia akiwa amebarikiwa kuliko wanawake wote. Sijui kama unaelewa. Mama yuko pale anamwangalia Yesu. Yesu anamwambia, mama, usiniangalie mimi, muangalie Yohana. Anamwambia Yohana, take care of my mom. Na ndio maisha yanaenda hivyo. Amebarikiwa kuliko wanawake wote. Imani ni kazi. Imani ni kazi. Mwingine ambaye amebarikiwa, wangapi wanaamini Yesu huwa hadanganyi? Yeye mwenyewe ni kweli, sio?
Yesu amewahi kutuambia mtu ambaye amebarikiwa, anasema katika waliozaliwa na wanawake, huyu jamaa hamna mkuu kuliko yeye, amebarikiwa. Mnamfahamu huyu jamaa? Nani? Yohana. Yohana Mbatizaji. Kwanza amepewa kazi ya maana. Ile kazi bwana, sijui kama kuna kazi nyingine ya heshima kama hiyo. Wewe utakuwa unapita tu mbele ya msafara wa Bwana kumtengenezea njia, mbele ya msafara wa Bwana kusawazisha kila kilima, kila bonde, kuangalia mambo yako sawa, kama afisa itifaki fulani hivi wa mheshimiwa wa ulimwengu. Sio kazi ndogo, kazi ya heshima sana, heshima sana. Alafu unapata heshima ya kumzamisha kwenye maji, mwamba kabisa huyu. Siku moja amemwona pale amekuja kubatizwa paka akaanza kutetemeka kwamba hivi kweli ndo leo mimi nambatiza huyu, mbona kama sistahili? Na Yesu anatokeza pale anasema wewe nibatize tu. Anambatiza pale. Wamemaliza kubatizana, Yesu huyo anaondoka anamwacha Yohana kwenye mataa. Hampi hata next step, hampi hata way forward kwamba okay, sasa nimeshakutambulisha, what's next? Kwa hiyo yuko pale amechanganyikiwa, sasa naendelea kubatiza au nafanya nini? Baada ya muda akajiingiza kwenye siasa, sio? Amechanganyikiwa, maana kuna saa anabatiza mpaka wanafunzi wanakuta yule uliyembatiza naye yupo kule anabatiza na wewe unabatiza huko. Sasa twende wapi? Anaambia Bwana yule ndio mwenyewe, yani mimi hapa nazuga tu, yule ndio mwenyewe. Lakini Yesu amemwacha, ni kama amemtelekeza. Baada ya kufanya huduma yote ile amemwacha hapo, hajui cha kufanya. Amejiingiza kwenye siasa, yamemshinda, amewekwa ndani. Akiwa mle ndani anajiuliza maswali, hivi kweli mbona kama siamini, huyu ni yule Yesu au ni mwingine? Anatuma watu, naombeni nendeni kwa Yesu, hebu muulizeni, mwambie Yohana yuko jela kule anauliza ni wewe au umebadilikaje? Yaani mimi sielewi, maana mimi nimefungwa hapa, mimi ndio nimekutambulisha, unanifahamu, mimi nimekuja kwa ajili yako, alafu umeniacha niko huku naozea jela. Yesu akamwambia nendeni mkamwambie nguvu za Mungu hapa zipo sana tu. Viwete wanaona, wanapona, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, maskini wanahubiriwa habari njema. Yeye ni mtu mzima, mkimwambia hivyo ataelewa. Ameenda akaambiwa ndio hivyo. Kwa hiyo akajithibitishia kwamba ndio yeye. Hapo ndo uchungu unazidi, maana bora hata angesema labda sio yeye au nini, asubirie labda kuna tumaini sehemu nyingine. Anaambiwa ndio yeye kabisa, na anaponya hivi tunavyoongea, yuko huko, nguvu zinatumika za Mungu vibaya mno, watu wanapona. Alafu yuko huku behind the bars, ametelekezwa. Yohana ni shujaa, unajua hakustahili kufa kifo cha ajabu ajabu, sio? Mtu maarufu, mtu shujaa wa Mungu, ametangulia mbele za Bwana, amefanya kazi ikulu, kazi makao makuu ya kumtambulisha bosi wa ulimwengu, ni wa kuuawa na mwanamke. Hata Sauli aligoma kifo cha aibu aibu namna hiyo. Mimi nitauliwaje? Nimepigwa mkuki na mtu ambaye hajatairiwa, ni bora uniue wewe uliyetairiwa, nijue nimekufa kiume kama shujaa. Nalalaje mimi kama mtu ambaye ni ovyo kabisa? Yohana, watu wamekaa huko kwenye sherehe zao, wamelewa, wanapatania bei ya kichwa chake, anakuja kichwa kinatolewa cha mwanaume ambaye amebarikiwa. Katika wanaume hamna aliyebarikiwa kama Yohana. Lakini kwambie kitu, kipindi Yohana anafanyiwa huo ukatili, Yesu alikuwepo. Mungu alikuwa anaona. Mungu aliruhusu. Uwezo wa kumwokoa alikuwa nao, lakini aliacha apite kwa sababu Mungu anataka imani. Mwenye haki anaishi kwa imani. Imani inaonekana kwa yale mambo ambayo Mungu hajakupa na bado unaamini. Na Yesu anasema heri ni yule ambaye vitu vyake hajaviona bado na bado anaamini. Heri ni yule asiyeona, hajakamata na bado anaamini. Ukitaka ujue Yesu aliguswa na kifo cha Yohana, alipopewa taarifa kwamba Yohana amekufa, Aliacha shughuli zake akaenda mlimani, alienda for retreat, alienda kukaa na kuwaza. Pengine alikuwa anahuzunika, pengine alilia, mimi sijui, lakini aliguswa, na sio kwamba hakwepo, alikwepo, aliona, alishuhudia, aliumizwa. Na nikuhakikishie, Mungu anajua unachopitia, kinamgusa, kinamuumiza. Kuna saa pengine analia, anafuta machozi. Lakini mawasiliano yetu kati ya sisi na yeye ni imani. Hana namna, inabidi tu akuachie mazingira ya wewe kumuonyesha imani ili uendelee kumwamini, yeye aendelee kuwa Mungu kwako hata kama haeleweki. Umeomba mchumba tu miaka miwili umeshakata tamaa. Unajirahisisha, unaondoa vigezo. Ulikuwa unamwamini Mungu akupe kijana wa kanisani, sasa kijana wa kanisa lolote. Baadaye sasa yoyote tu wa dini yoyote, ili mradi anamwamini Mungu. Usikate tamaa katika kuamini. Mungu anataka aione imani. Atakapokuja atakuta bado unamwamini. Unagonga 60 bado unamwamini. Atakuta bado unamwamini. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Napomalizia, ninaomba tusome kitabu cha Waebrania sura ya 11. Kitabu hiki kimelisti mashujaa wa imani na naomba tujifunze kitu kutoka kwao. Sura ya 11 ya Waebrania inaanza na Mungu mwenyewe, alafu inaenda na kwa watumishi wake. Maana yake Mungu hawezi kukupa wewe kitu ambacho yeye hajapitia. Hivi unajua hata Yesu alijaribiwa kumwamini Mungu hata katika kipindi kigumu. Hakuwahi kulia kwamba Mungu amemwacha. Hakuwahi kulia kwamba Baba mbona umenitosa. Alilia. Yes. Alilia. Hakuwahi kuomba kwamba kama inawezekana kikombe kimwepuke. Alilia. Na kutia moyo, it's a natural thing we kufika hapo pakulia na kuona kama umesahaulika, it's natural. Lakini usiutupe ujasiri wako, usiatupe maungamo yako, usiache imani yako. Kwa imani hiyo Mungu anapendezwa. Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana ni kuyaweka wazi, ni kuishi kana kwamba yapo mambo ambayo hayapo. Sema maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Huyu dogo anakatizwa uhai wake akiwa teenager, akiwa mdogo ndo anaanza maisha, hajaoa, hajaishi ndoto zake, na alikuwa mcha Mungu, anamwamini Mungu na bado anakufa. Kwa hapa duniani ameondoka, kwa Mungu historia yake ndio hiyo imeandikwa pale. Damu yake mpaka leo inanena. Kwa imani. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala kuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mimi sijui maisha ya Enoko, lakini najua alikuwa na imani. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Usidhani ilikuwa ni kazi rahisi. Miaka 120 anajenga safina, miaka 120 amesacrifice career yake, amesacrifice vitu vyake, anajenga safina kwa resources zake. 120 years.
Kwa imani. Mvua haijawahi kunyesha, hawana mfano wa mafuriko mahali popote. Amesikia tu neno, ameamini, ameyatoa maisha yake yote na rasilimali zake zote, ameifanya ile kuwa life mission yake, anajenga safina. Kwa imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Na Biblia inavyosema asijue, alikuwa hajui anakoenda, anatoka vague tu hivi, umeambiwa ondoka nyumbani twende. Mimi kuna siku yalinishinda, Mungu anisamee. Nimefika kwenye mkoa mgeni, Mungu akaniambia, Aaron, pita hii barabara, nenda mpaka nitakapokuambia. Nilienda mpaka jua naona karibia linazama. Huo mkoa mimi ni mgeni, kipindiko hamna simu, hamna nini. Nikasema nitakuja kupotelea huko. Kafika mahali nikakaa chini, nikamwambia Mungu, naomba msamaha. Naomba unisamee kwa haya ambayo naenda kufanya saa hizi, nimeshindwa. Nikageuza. Mungu alinisamee, ndio maana bado nipo. Na nikwambia alinipa mitihani mingine migumu migumu, na kwa neema ya Mungu alinisaidia nikavuka. Ila Mungu saa nyingine anataka aone kwetu imani. Sio rahisi kumwamini Mungu, lakini ni tamu kumwamini Mungu. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Ameambiwa hapa ndio kwako, lakini unaishi kana kwamba kesho unaondoka. Hamna kujenga chochote ambacho ni permanent. Kila kitu cha kwako kinakuwa ni temporary. Majirani pengine wamejenga nyumba nzuri, wamewekeza miradi mizuri, yeye anaishi pale, haruhusiwi kufanya uwekezaji wa kudumu kwa sababu anaishi kama mgeni. Ndio maelekezo aliyopewa. Kwa hiyo katika nchi hiyo, kama nchi isiyo yake, alikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi. Sio warithi wa ile nchi, warithi wa ahadi. Watakao kuja kurithi nchi ni wengine, hao wamebaki kurithi ahadi. Na inawezekana katikati yetu wapo watu ambao tutabaki kuwa warithi wa ahadi na bado Mungu anataka aone imani. Hapo makofi hata yasipokuwa mengi. Nani anayetaka kuwa mrithi wa ahadi? Sio nataka turithi vitu vyenyewe eti. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Aliona asijisumbue kujenga yeye, asubiri Mungu amjengee mji. Na nikwambie, mji ambao Ibrahimu alikuwa anausubiria bado hajauona. Bado hajauona. Kwani ule si umejengwa na wanadamu? Kwani mji uliojengwa na Mungu ameshauona? Yesu akiwa anaondoka hapa ndo kwanza ameenda kujenga. Kuna siku atauona. Lakini bado, ila aliamini yeye na watoto wake. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Walikufa hawa, hawakuona zile ahadi. Upo? Upo? Hawa wamekufa kabisa, ahadi hazijaonekana bado. Maana hao wasemao maneno hayo waonyesha wazi ya kwamba wanatafuta nchi iliyo yao wenyewe. Alafu wanasema na kama wangaliikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanaye mzaliwa pekee. Naam, yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko kwa mfano. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Yaani anawarithisha ile ahadi. Jamani, Mungu alituahidi hapa ndio eneo letu. Mimi nakufa mwenzangu, bado ile eneo hatujalimiliki, lakini nyie muaminini Bwana. Yakobo naye anakufa, anafia Misri. Anawaaminisha watoto wake na anawaita, anawabariki. Anawaambia jamani, Mungu alimwahidi babu yake, babu yangu, kwamba hii nchi itakuwa ya kwetu.
Ingawa sisi tumeishi hapo kama wageni, hatujaiona bado, tunawaombea watoto wetu, msife moyo katika kumwamini Bwana. Kuna siku itakuwa hivyo hivyo. Sisi tunakufa hatujaiona, lakini imani yetu hatujaiacha. Kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa, akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake. Kwa imani Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake, alitaja habari za kutoka kwao wana wa Israeli, akaagiza kwa habari ya mifupa yake. Anaamini, anawaambia mimi sijaona ile ahadi, lakini najua Mungu alimwambia Ibrahimu baba yetu kwamba tutaenda pale. Kwa hiyo mimi nafia hapa kabla sijaona ile ahadi. Mifupa yangu hii naombeni kabisa, kwa sababu Mungu atawapeleka. Akiwapeleka msiache mifupa yangu hapa, pelekeni mifupa yangu kwenye nchi ambayo Mungu alituahidi. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu wazazi wake, kwa sababu waliona ya kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akakataa kukaa hekaluni kwenye kasri la mfalme. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Imani inawapa watu kujizuia. Watu waliokata tamaa kuna saa wanajaribiwa kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Wanashawishiwa kujifurahisha katika shortcut kwa kitambo. Mungu amekuahidi atakupa gari lakini haliji. Unaona kuna fursa hapa kakupiga hela za ofisi katika short. Usijifurahishe kwenye shortcut. Msubiri Bwana. Msubiri Bwana. Na sikuahidi kwamba utapata gari, unaweza ukafa hujaliona, lakini afadhali ufe ukiamini. Hapo najua hamna makofi. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana, kama amuonaye asiyeonekana. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya hivyo wakatoswa. Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha na muda saizi umeshaenda kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka katika makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kutiwa gerezani. Wakapigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ile ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Tumetanguliwa na miamba. Sasa utaona Waibrania hapa amepanga CV za watu. Ameanza na wale ambao imani yao ilileta matokeo. Akaja na wale ambao imani yao ilijaribiwa wakati wa nguvu katika kuamini. Alafu akaja na hawa ambao imani ilipotokea hata wakiwa wanapewa fursa za ahueni walikataa kukombolewa. Alafu kwenye mabano akasema hawa kwa jinsi walivyo waheshimiwa hata ulimwengu huu haukustahili kuwa nao. Katika jicho la kawaida tunaona yule mtu ambaye anaomba maombi yake hayajibiwi ndio mtu asiye na imani. Sio kwenye jicho la Mungu. Sio kwenye jicho la Mungu.
Kwa jicho la Mungu, mtu anayeomba vitu afu akapewa, akaomba, akapewa, akaomba, akapewa, pengine ndo hana imani kuliko yule ambaye anaendelea kuamini hata ambapo hajapewa. Na mimi sijui kwa upande wako. Niwekee Habakuki mstari wa mwisho wa kitabu cha Habakuki. Mimi sijui kwa upande wako. Mistari miwili ya mwisho kitabu cha Habakuki. Habakuki 3. Mimi sijui kwa upande wako. Sijui ni nini kinachokukatisha tamaa. Sijui ni nini Mungu alichokuahidi umefika mahali umemkatia tamaa. Wengine mpaka wamesusa. Hebu anza mstari uliotangulia. Maana mtini, anasemaje hapo macho haya sasa? Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini kutakuwa hakuna kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Haleluya. Biblia ya Kiswahili imeandika kwa tafsiri hii hapa, lakini tafsiri mama inasema wala hakuna kitu kwenye zizi, wala shambani hakuna mazao, wala mizabibu yangu haijazaa, wala hamna chakula kwenye kabati, kwenye friji, wala mfukoni hakuna pesa, lakini nitamfurahia Bwana Mungu wangu. Manake yani ahadi zangu sijazipata, wala sijapata mchumba bado, wala mtu wa kunijulia hali kwamba nimeshindaje, wala sijapata nilichotaka kwa Bwana, hata dalili sijaona, lakini nitamfurahia Bwana Mungu wangu. Hiyo ndio imani. Yesu anauliza atakapokuja ataikuta imani juu ya nchi? Tumezungukwa na wimbi kubwa la mashahidi. Jaribu unalopitia leo, utakuwa na kisingizio gani cha kushindwa na kumwacha Yesu na kuitupa imani yako? Umepita kuliko Mariamu? Umepita kuliko Mariamu? Umepita kuliko Yohana? Umepita kuliko Yesu mwenyewe? Yesu mwenyewe ambaye paka anakufa bila kusema nani atakayesimulia habari yake? Nani atakayesimulia habari ya familia yake? Kaka watu hata familia hakuwa nayo. Nani? Una nini wewe cha kusimama ukajitetea mbele ya watu waliokatwa kwa misumeno, mbele ya kina Yohana wamemtumikia Mungu kwa heshima na kwa uaminifu mkubwa, wanakatwa vichwa, kina Stefano? Una nini wewe mpaka unaacha imani yako? Usiache imani yako. Usiache imani yako. Ndio kitu chako cha thamani. Na saa nyingine Mungu hakupi hivyo vitu kwa sababu anaenjoy imani yako. Sasa siri ya huu mstari, kwa nini baba zetu walishinda, ipo mstari wa 10. Siri ya imani ipo mstari wa 10 wa Waebrania 11. Kwa nini baba zetu walishinda? Na nikwambie kitu. Ahadi nyingi ambazo Mungu aliwapa bado hazijatimia. Hazijatimia. Hao watu wote walikuwa na imani kwa sababu walikuwa wakiutazamia mji wenye msingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Na nikwambie hiyo ahadi bado ipo. Kitabu cha Ezekiel sura ya 40 mpaka 48 anaeleza hekalu ambalo Mungu mwenyewe atalidesign, atalijenga. Ni kubwa, litatutosha. Anaelezea miji ambayo itajengwa kulizunguka hilo hekalu. Kwenye Ufunuo sura 2 za mwisho anaelezea mji wa Yerusalemu mpya ambao watakatifu wataishi. Kwenye Isaya 65 anaelezea ile miaka 1000 ya utawala wa Masihi. Aliahidiwa Daudi kwamba atapata kijana ambaye ufalme wake utakuwa wa mwisho, ataketi juu ya kiti cha Daudi baba yake. Tunajua wote Yesu alikuja, lakini hamna siku Yesu alienda kuketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi akitawala kama mfalme. Hiyo ahadi bado ipo. Na Mungu ni mwaminifu na itatokea. Usikate tamaa. Usikate tamaa.
Mungu anataka aone imani kwako. Ahadi zake nyingine bado hazijatimizwa, lakini utakufa kishujaa kama mashujaa hawa. Hawajaziona hizo ahadi bado, lakini wamekufa wakiamini. Na nikwambie, tumaini halitahayarishi. Mungu hata wa let down watumishi wake. Kuna watu Yesu aliwaahidi, nitakapoingia kwenye ufalme wangu ninyi nanyi mtakaa kwenye viti 12 mkiyahukumu mataifa, makabila 12 ya Israeli. Kuna watu waliahidiwa. Kuna wengine waliahidiwa ufalme, na Mungu ametuahidi ufalme. Hizi mali zilizopo hapa zipo, lakini zilishanajisika tangu dhambi ingie ulimwenguni. Ulimwengu umeshabatilika. Hamna chochote cha thamani hapa katika vitu ambavyo watu tunavithamini na kukimbizana navyo. Usipoteze imani yako kwa vitu vya udhalimu hivi. Usipoteze imani yako. Mungu atakupa hivi vitu uvitumie kujenga ufalme wake, kuwaleta wengine kwa Yesu. Sasa hizi Mungu anachofanya ni kusajili upya wanadamu watakaokuwa raia, watakaostahili kuingia kwenye mji ambao ameuandaa mwenyewe. Yesu alipokuwa anaondoka alisema, ninaenda kuandaa makao ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Usiitupe imani yako ukapoteza ahadi zote alizokuahidia Mungu Baba, kwa sababu zitakuwa vile vile kama alivyosema. Sisi tunapaswa kuamini. Tuungane na baba zetu hao. Hawakuziona zile ahadi, lakini walisubiri mji ambao utajengwa na Mungu. Walikuwa tayari wauawe kwenye miji hii ya kibinadamu. Walikuwa tayari wapoteze mali zao za kibinadamu, mpaka uhai, mpaka pumzi. Wanasubiri. Naomba tusimame. Naomba niombe na watu ambao kwa namna moja au nyingine wamekata tamaa katika kuamini. Ngoja nikwambie, ni kitu cha kibinadamu kabisa kukata tamaa. Hata Yesu alifika mahali akakata tamaa. Alifika mahali akasema, nafsi yangu inahuzunika kiasi cha kufa. Alifika mahali akatamani hata wanafunzi wake wamuombee. Alifika mahali akaomba hata kile kikombe kama ikiwezekana kimwepuke. Alifika mahali alijisikia kuachwa na Baba. It's a natural thing. Ni kitu cha kawaida. Kwa kama upo hapa na umefika hapo mahali, njoo. Baba zetu walipofika hapo mahali walitiwa nguvu katika imani. Na tutakuwa na maombi hapa ya kumwomba Mungu awatie nguvu katika imani. Wengine kuna vitu Mungu aliwaahidi, mmeshakata tamaa. Usikate tamaa maadamu bado pumzi ipo puani mwako, usikate tamaa. Naomba niombe na watu ambao kwa namna moja au nyingine wamekata tamaa katika kuamini. Mungu afufue tena imani. Na siwaahidi kwamba mtapewa vitu mnavyovitaka kwa Bwana. Na waahidi kwamba Mungu atafufua imani yenu na ataiona imani yenu. Sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. God knows why. God knows when. Kazi yetu sisi ni kuamini. Walipomuuliza Yesu, tufanyeje tuzifanye kazi za Mungu? Tufanyeje tuendelee kuwa watumishi wako? Akasema, utumishi wangu mimi ni huu, amini. Kazi ya Mungu ni hii, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, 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 Bado kuna mtu amebaki, bado kuna mtu amekata tamaa na amebaki. Mtii Mungu, anahitaji kukutia nguvu, anajua unachopitia. Umekuwa ukimlalamikia, umekuwa ukinung'unika mbele zake, umekuwa ukijaza madhabahu yako na machozi. Ameyaona machozi na huu ujumbe ameongea na wewe, na umekuja ujumbe huu mahususi kwa ajili yako, na anataka akutie moyo katika imani. Usikae huko, usipitwe na anachotaka kukifanya kwako. Njoo, usiogope mtu. Divine moment. Rama soko rondera rika roma sikara. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Na kuna mtu ananifuatilia kwenye mitandao ya jamii. Umetaka kujiua kwa kukata tamaa. Acha, usikate tamaa, usijiue. Afadhali uendelee kuamini. Rama yonde basakata rasikata. Rika kanda masoka riande. Usijiue. Hairisha mpango wako wa kujiua. Rika kata ramasoka rikata. Shenda rira roda basana rabosaka ya. Shenda barosika ya. Yenda ba. Kuna mtu amejeruhiwa na Mungu. Mungu amemjeruhi. Futa hayo mashtaka ulionayo juu ya Mungu. Mungu anajua anachokifanya. Mungu anajua anachokifanya. Yesu anauliza, itakufaidia nini ukipata ulimwengu mzima ukapoteza nafsi yako? Ukapoteza nafsi yako. Rika kata na sorabasikata shena ramasika yanda rika kata ramasoka yanda ripa yanda. Usimlaumu Mungu, usinung'unike, acha kunung'unika, mwamini Yesu. Fufua imani yako upya, chipusha imani yako upya, jitie nguvu katika Bwana. Ni bora useme Mungu, mimi sijui, mimi siwezi, wewe unajua na wewe unaweza. Ni bora useme Yesu, nitie nguvu. Usiache imani yako, usipoteze imani yako. Biblia inasema imani hii wamekabidhiwa watakatifu mara moja tu. Wamekabidhiwa watakatifu mara moja tu. Tunatakiwa tuishindanie imani. Piga vile vita vilivyo vizuri vya imani. Piga vita vizuri vya imani. Neno la Mungu linasema bado hujapiga vita kiasi cha kumwaga damu. Neno linasema bado hujapiga vita kiasi cha kumwaga damu. Onyesha ujasiri, simama katika imani, hata itakapobidi kumwaga damu, hata itakapobidi kufa ukiamini. Rika kataramasika, useme kama Paulo, nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, imani niliyokabidhiwa nimeifikisha mwisho, nimeilinda. Rika kata masarabasoka yanta resa kayaba rika kona maseka tabayanda rasa. Oh Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Baba yetu wa imani. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Wewe ni baba yetu wa imani, ndio mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Imani yetu inapopungua, imani yetu inapotindika, tunapokuja kwako tunatiwa nguvu, unatuhuisha upya, unakamilisha imani yetu. Pale ilipolegalega unaihuisha tena. Mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, tunakuita kwa ajili ya watoto wako, tunaomba uwaguse tena, chipusha tena tumaini katika jina la Yesu Kristo. Chipusha tena tumaini jipya Bwana, Chipusha tena imani. Rika katarama soka yanta ribo yanda yanda soka ya rika kataka. Bwana, chipusha tena upya imani, chipusha tena upya imani kwa jina la Yesu. Watie moyo, watie nguvu. Yesu, hata wewe ulifika mahali ukatiwa nguvu na baba yako. Usiwaache watoto wako. They will not fall away. They will not fall away in disbelief. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Watie nguvu watoto wako in Jesus name. Watie nguvu, watie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Rakataramasika jandode rikayanda masaka rapasoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Miongoni mwa vitu ambavyo viliwahi kumkwaza Mungu ni watu kutoamini. Kwa sababu usipomwamini Mungu kwake anatafsiri ni dharau. Yesu kuna siku aliwakemea wanafunzi wake akasema, enyi kizazi kisicho na imani, nitakaa na ninyi hata lini? Amini tu utauona utukufu wa Mungu. Yesu anamwambia Martha, je, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Amini tu. Amini tu. Shikilia imani yako. Shikilia ahadi za Bwana. Zikiri hata kama hazijatokea. Itakuwa hivyo hivyo kama Mungu alivyosema. Rama siko robo sikata. Baba mmoja akaja kwa Yesu anaambia, Bwana Yesu, mimi na kijana wangu anadondoka mapepo, ana kifafa. Nilimleta kwa wanafunzi wako wamwombee, wanafunzi wako wameshindwa. Sasa kama unaweza, waweza kunisaidia. Yesu akashangaa akamwambia, unasemaje kama nikiweza? Yule baba hapo hapo akagundua kwamba amemkwaza Yesu. Akatubu akasema, Bwana, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Nisaidie kutokuamini kwangu. Kama unapambana na imani, mwambie Yesu akusaidie kutokuamini kwako. Ana uwezo wa kukusaidia. Ndio chanzo, ndio mkamilishaji wa imani. Yesu, asante. Asante kwa kutuhuisha. Asante kwa kututia nguvu tena katika imani. Tunaondoka tukiwa na imani. Na wale waliokata tamaa, tumaini jipya linachipushwa ndani yao. Hawatayaacha maungamo yao. Wataendelea kukiri ushindi. Wataendelea kukiri ahadi zako kwenye hali wanazopitia. Wataendelea kukiri na kutangaza uaminifu wako. Kati ya Daudi na Goliati, hapo katikati palikuwa na imani ya Daudi. Anamuona Goliati, anakiri ushindi. Kati ya matatizo yetu na sisi, hapa katikati pana imani. Tuutangaze wema wa Bwana kwenye changamoto zetu. Tutangaze uaminifu wa Mungu na nguvu na ukuu wa Mungu kwenye changamoto zetu. Fungua kinywa chako, mtumishi wa Bwana. Anza kutangaza ukuu wa Mungu kwenye yale unaomwamini. Anza kutangaza ukuu wa Mungu kwenye changamoto zako katika jina la Yesu Kristo. Yesu, wewe ni mkuu. Yesu, wewe ni Mungu. Ni mkubwa kuliko matatizo yetu. Ni hodari wa vita. Ni shujaa awezaye kuokoa. Unasikia Bwana. Rika katamasora basika yanda masa. Ramasoka yanda ramasika yandeda. Rabasote ramasika ya. Jesus. Yesu, Yesu, amani, ahadi zako kweli, ahadi. Mungu awabariki.
Hapa na hauja.